Ukiangalia kundi letu vizuri, ukilicheck kundi letu vizuri, sisi Young Africans Sports Club tuna mechi mbili za nyumbani, lakini mechi iliyokuwa mbele ni mechi ya nyumbani ambayo tunarudiana na Ahly pale Guantanamo Bay, New Amaan Complex siku ya tarehe 31 panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Ombi langu sasa kwa mashabiki, wapenzi, wakereketwa na mashabiki wa timu yetu hii ya Young Africans Sports Club, jamani, mechi ya tarehe 31 ni mechi kweli, ni mechi ambayo tunatakiwa tuingie na mawazo yetu yote na nguvu zetu zote tuweze kupata matokeo mazuri siku hiyo. Sio mechi nyepesi, kwa sababu Ahly huyu kapata pointi 7, maana yake hesabu zake pia bado, na anajua kwamba Yanga tukishinda mchezo tukija juu, maana yake kazi itakuwa nzito zaidi. Kwa hiyo lazima tuweke akili yote na maandalizi yote. Niwaombe viongozi wa matawi wa Young Africans Sports Club sehemu mbalimbali duniani, kila mmoja kwa nafasi yake afikirie namna gani anaweza kuisaidia timu yake kwenye mchezo wa nyumbani. Kama ni dua zianze mapema, kama ni sala zipige mapema. Hakikisha unamshirikisha muumba wako kwenye mchezo huo aweze kutujalia players wetu waende kwa nguvu kubwa tupate, na inawezekana. Ukiangalia quality ya Yanga tulivyocheza away, inawezekana kwa 100%. Ni sisi tu kwenda na maandalizi ya umakini na utayari pale Guantanamo Bay. Wao Ahly wamewika leo hapa kwenye ardhi yao, na sisi Young Africans Sports Club tutawika kwenye ardhi ya nyumbani kule Tanzania. Naamini kabisa kwa umoja wetu, kwa maandalizi yetu, tunakwenda kupata matokeo mazuri. Ticket zinaanza kuuzwa mapema kabisa siku ya Jumatatu insha Allah. Kisikia tangazo la ticket wai, kwa sababu Guantanamo siku hiyo tunataka moto ukawake, moto kweli kweli. Young Africans tukarudishe heshima yetu, tukarudishe kile ambacho tumekipoteza siku ya leo. Tutakia kila la heri wananchi. Timu inapumzika leo, tutakuwa na mazoezi siku ya kesho hapa na tutaanza safari kesho majira ya saa 3 usiku kutoka hapa Misri, kwa maana ya kutoka Cairo. Tutaondoka hapa Alexandria, tutaenda Cairo, Cairo tutaondoka kwenda Dar es Salaam masaa 5, maana yake majira kama ya saa 10 hivi alfajiri tutakuwa tumeshadumbukia Dar es Salaam. Tumesikia taarifa panaweza kuwa na mechi ya ligi katikati hapo kabla ya mechi ya marudiano. Tunasubiri ratiba itoke. Ratiba ikitoka tutatwanga hiyo mechi ya ligi, alafu tutaelekea Guantanamo Bay Zanzibar. E bana, wanangu wa Zanzibari, tunakuja kwa ajili ya kumchinja Mwarabu, hakuna stori nyingine.